Mr. Kimbikimbi, mimi niko na swali tatu kwa Raila Amolo Odinga. Swali ya kwanza, Raila uko wapi? Swali ya pili, kwa nini umenyamaza? Swali ya tatu, Kenya inaelekea wapi? Tunataka tujue sababu sisi tuko nyuma yako na tuko ndani ya giza. Sasa hii tumechukuliwa, tumewekwa ndani ya gulu, ikafunikwa mdomo yake, hatuoni mbele, hatuoni nyuma. Nauliza baba, kwa nini umenyamaza? Na saa hii watu wako na njaa, watu wanateseka, watu wanadhulumiwa, watu wananyanyaswa nyanyunyanyu, hakuna amani. Tafadhali baba, toka nje utupatie mwelekeo, utupatie way forward. Ya pili, tunataka tujue Kenya tunaelekea wapi, sababu saa hii kila mtu analia, kutoka mtoto mwenye ako ndani ya tumbo, mwenye hajaona gine jua, analia kilio ya ukweli. Mtoto analia sababu mama anashinda njaa na mtoto anakunywa damu kwa tumbo. Atakunywa aje damu na hiyo maji kama mama hajakula? Sababu saa hizi tunalala na tumbo empty. Tafadhali baba, mimi nakuomba, mahali tumefika na hii serikali ya William Ruto sio mahali pa kukaa chini kwa meza kuongea na kuomba rudisha ile kitu serikali ifanye ile kitu na sisi pia tufanye ile kitu. Ikue hii raundi wamekuwa wakitukanyaga kanya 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 kanya, turudisha ile kitu. Umewachia wajamaa muda ya kujitayarisha ya kutosha. Wakikaa sana watasahau kazi, na wakisahau kazi ndio maana wanatokea na life bullet, kichwa ya mtu pungulu, sababu wamekawia kazi. Wakikawia kazi watasahau, waone wanawinda swara. Baba, rudisha sisi kwa barabara, wewe ukae kwa nyumba. Maandamano ya raundi baba ni tamu sana, sababu waoga watakaa kwa nyumba, wanaume watatokelezea. Tupelekane nao mpaka bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya gine maisha, gharama ya maisha irudi chini juu maisha imekuwa ngumu mpaka hata bibi mwenye nilioa anapanga venye anataka kuniua achukue shamba, sababu hiyo ndio utajiri, ni urithi. Hiyo ndio urithi yenye niko nayo. Kabla sijakufa baba, wacha maisha kuwe chini, hata kama naoa bibi namba 2 huyu aende, sababu ati yako against watu wa Azimio. Huyo ni kuenda kuenda mpaka mwisho, hakuna kitu ingine. Asanteni sana Wakenya, sababu tunasimama pamoja. Ya mwisho nikimalizia, Wakenya, think twice, think twice na ufikirie mara mbili. Wakati wewe unasema, niliona jana nikitaka kutoa press pale kwa Tom Mboya, Mkalenjin anakuja ananikunjia ngumi, na mwenye anakunja ngumi amekonda, ameisha, anatafuta kesi kwangu. Nikaomba Mungu, Mungu sikilia sioki isichomoke, sioki inachomokanga ovyo ovyo. Mungu wa mbinguni alisikilia sioki, akasikilia presa. Ndugu yangu, nyinyi wenye mulikuwa mnaimba ati Wakikuyu walikuwa naimba e okera tene okera tene okera tene todhi tore kura. Sasa saa hii okera itene, muende mulipe tax. Kumekucha, abukeni mapema, endeni mulipe tax. Sisi tutalipa, hatuna shida. Nyinyi mko na maaskari wenye walikuwa wanaamuka mapema ati leo ni siku ya kimbikimbi, twende tupige hao. Amukeni mapema mukienda kukatwa tax. Asante sana Bwana Ruto, sababu wewe ni president mwenye anafanya kazi. Kitu ya kwanza Bwana Ruto yenye umenifurahisha nayo, Mandago. Mandago mwenye alikuwa mkora, anaibia wajane, anaibia tusichana tudogo tudogo, angefaa toke huko, yeye na MacKenzie wangewekwa mahali pamoja, Alafu kama iwaunganishe singo singo mbili pamoja, iinuliwe juu, Mandago akufe, MacKenzie akufe. Mwenye anaibia mjane ni mwizi. Alafu wakisha kufa, hii watu yao watatu wenye walikuwa na Mandago wawakishwe moto, wachome Mandago, mwili yao ingine. Ya mwisho, William Ruto, umekata polisi pesa, NHIF, NSSF, housing levy, pay as you earn. Thank you very much. Usikuje upande ya mjengo juu mjengo nalipwa 500 na kabla ifike Juni nimekula hiyo 500, sasa nalipa tu deni, naenda nalala na chakula kwa tumbo, kesho natafuta ingine. Ya mwisho, Bwana Ruto, ongelea hii mambo ya TikTok due to community guidelines. Tafadhali Bwana Ruto, ongelea mambo ya TikTok. TikTok, mtu kama Kimbikimbi mimi, ukifunga TikTok umenifunga. Tafadhali Bwana Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, TikTok isifungwe na muko huko. TikTok ikifungwa, tutafanya maandamano ya TikTok peke yake. Na huyu Ndolo, huyu kiparangoto mwenye ametokelezea mtu mwenye sio Mkenya, ajui uchungu ya Wakenya. William Ruto, wewe uko na akili, sika Ndolo, nyonga na Mandago, sababu anapima watu. TikTok ni ya soso yake, anataka kufunga TikTok. TikTok imemfanyia nini? Na macho kubwa anataka kufunga TikTok, anakaa kama tula nyongoro. TikTok imefanya nini? TikTok ndio tunatafuta mabibi tunapata ndani ya TikTok. TikTok ndio tunafanya advertisement ya kazi yenyu tunapata. TikTok ndio wasichana pia wanatafuta mabwana handsome kama kina Kimbikimbi. TikTok ndio tunanunua magari kupitia TikTok. TikTok hii ni uzuri ya TikTok. Ubaya ya TikTok imefanya bibi ameniacha, akaona jamaa kuna ndevu. TikTok isifungwe mpaka waria wanapenda TikTok, mpaka sahii wamewacha kuvaa kanzu, wanavaa skirt sababu wamewacha TikTok. TikTok isifungwe, Bwana Ruto. Wewe tunakutambua wewe ni kusema na kutwendwa na kutenga tenga. Make sure Bwana Ruto TikTok haijafungwa. TikTok kuna wasichana wetu wanakulia. TikTok kuna wanaume wetu wanakulia. TikTok mpaka mama mboga mboga sahii inauzwa online. Unaonyesha tu kitchen yako ukikaranga, unatumiwa gift na pesa. Pesa unatuma, chakula unatumia watu kwa TikTok na kijiko top top, patwa ng'ato patwa ng'ato. Sasa Bwana Ruto, make sure TikTok umesaidia. Hiyo ni job opportunity. Na huyu Bwana Ndolo tafutia yeye makosa ama hii si kama ni mbaya. Pastor Ezekiel, ombea huyu Ndolo akufe. Huyu Ndolo anafunga TikTok. TikTok sisi kama bibi alimwacha, si haikumwacha kwa sababu ya TikTok. Bwana Ezekiel, hapa Kenya tunajua wewe unaombaga maombi ya ukweli. Omba maombi Ndolo akufe na TikTok ibaki. Asanteni sana.